Taarifa kubwa jioni hii hapa tunaambia kwamba Urusi imemwachilia mwandishi wa Marekani katika mabadilishano makubwa ya wafungwa wa nchi za magharibi tangu vita baridi. Evani alifungwa jela kwa ujasusi nchini Urusi mwezi Julai. Raia watatu wa Marekani waliofungwa nchini Urusi akiwemo mwandishi wa jarida la Wall Street anakuambia wanatarajiwa kuachiliwa siku ya kesho chini ya makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Curtis Cooper, mwanajeshi mkongwe wa kikosi cha majini cha Marekani, Paul Harris pamoja na mwandishi wa habari wa redio ya Urusi na Marekani wataachiliwa huru chini ya makubaliano yaliyokubaliwa na utawala wa Bwana Biden. Afisa mkuu wa Marekani amethibitisha hilo. Wafungwa wengine wanaaminika kuwa ni sehemu ya mpango huo. Hii inakuja ni siku kadhaa tu baada ya taarifa za uvumi kuhusu mabadilishano makubwa ya wafungwa kati ya nchi mbalimbali ambayo uliongezeka baada ya wapinzani kadhaa pamoja na waandishi wa habari waliofungwa nchini Urusi kuhamishwa kutoka katika mahabusu zao za magereza na kupelekwa sehemu zisizojulikana. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa kwamba chui ameshambulia wanaume wawili katika kambi ya jeshi la wanahewa Afrika Kusini. Chui amewashambulia wanaume wawili katika kambi ya jeshi la wanahewa la Afrika Kusini ambalo inapatikana mbuga maarufu duniani ya Kruger National Park. Mmoja wa waliovamiwa ambaye ni mwanajeshi alikuwa ameenda kukimbia. Mwingine raia anayefanya kazi kwenye kituo hicho alikutana na chui huyo akiwa anatembea. Msemaji wa jeshi la wanahewa amesema wawili hao walilazwa katika hospitali wakiwa na mikwaruzo, lakini hawakuwa na majeraha makubwa. Brig General Dovat Chepsi aliambia VOA. Mmoja ameruhusiwa kwenda nyumbani na mwingine anatarajiwa kuondoka siku ya kesho. Siku ya Jumatano chui huyo alichukuliwa na kuhamishwa hadi kwenye hifadhi ya karibu kilomita 100 maili 62 kutoka katika kambi ya jeshi la wanahewa la District kufuatia shambulizi hilo la wiki iliyopita. Jenerali Kreti amesema kwamba kukutana na chui ni jambo la kawaida, lakini huwa sio hatari kwa wale wanaoishi na kufanya kazi karibu na mbuga hiyo. Mbuga hiyo ambayo ni kitovu cha utalii kwa kuwa na idadi kubwa ya wanyamapori imezungushiwa uzio. Hata hivyo, jenerali huyo amesema ni vigumu kuzuia chui ambao wanajulikana kuwa ni wepesi wa kuruka uzio. Chui ni mnyama ambao huwa ana shughuli nyingi nyakati za usiku, hasa kutafuta mawindo mbalimbali wakiwemo nyumbu, swala pamoja na samaki. Tovuti ya mbuga ya kitaifa ya Kruger imeripoti taarifa hiyo. Na tunaambiwa kampuni ya CrowdStrike imeshtakiwa na wanahisa wake kwa hitilafu ya kiufundi iliyotokea kote duniani. Kampuni hiyo imeshtakiwa na wanahisa baada ya sitisho bovu la programu ya kampuni hiyo ya usalama wa mitandao kuharibu zaidi ya kompyuta milioni 8 na kusababisha usumbufu wa kiufundi kote duniani. Kesi hiyo inayoshutumu kampuni hiyo kwa kutoa taarifa za uongo na za kupotosha kuhusu majaribio yake ya programu. Pia inasema bei ya hisa ya kampuni ilishuka kwa asilimia 32 katika siku ya 12 baada ya tukio na kusababisha hasara ya thamani ya dola bilioni 25 na euro bilioni 14.5. Kampuni hiyo inakanusha madai hayo na inasema kwamba itajitetea dhidi ya kesi iliyopelekwa mahakamani. Kesi inayowasilishwa katika mahakama ya shirikisho la Austin, Texas inadai kuwa wasimamizi katika kampuni hiyo walilaghai wawekezaji kwa kuwafanya waamini kuwa masasisho ya programu ya kampuni hiyo yalijaribiwa vya kutosha. Kesi hiyo inatafuta kiasi ambacho hakijabainishwa cha fidia kwa wawekezaji waliokuwa na hisa katika kampuni hiyo kati ya tarehe 29 Novemba na 29 Julai. Inamtaja afisa mkuu mtendaji George Kurtz ambaye alisema katika mkutano mnamo 5 Machi kwamba programu ya kampuni hiyo imeidhinishwa na imejaribiwa na kuthibitishwa mara nyingi tu. Kampuni hiyo ya CrowdStrike iliambia BBC News kwamba inapinga madai hayo. Tunaamini kuwa kesi hii haina mashiko na tutatetea kampuni kwa nguvu, alisema msemaji huyo. Na tunaambiwa kwamba Saudi Arabia imesema kombe la dunia la 2034 italijenga katika uwanja wa mita 350 juu ya ardhi. Saudi Arabia imewasilisha mipango ya kujenga viwanja 11 ikiwa ni pamoja na uwanja mmoja wa mita 350 kutoka katika usawa wa ardhi kama ni sehemu ya jitihada za nchi hiyo kuandaa kombe la dunia la mwaka 2034.
Uwanja unaopendekezwa kujengwa katika eneo la Nele katika jiji ambalo bado halijajengwa kaskazini magharibi mwa nchi utaweza kufikiwa tu kupitia lifti za mwendo wa kasi pamoja na magari yasiyo na dereva. Uwanja huo ambao ni sehemu ya mradi wa nchi hiyo wa The Line wa kuleta mseto wa uchumi wa ufalme huo mbali na mafuta unatarajiwa kuandaa mechi ya robo fainali. Wanasema nia ya Saudi Arabia haijapata pingamizi na nchi hiyo na muda hadi tarehe ya mwisho ya Oktoba kuwasilisha mpango yake. Kati ya viwanja 11 vipya, 8 vitakuwa katika mji mkuu wa Riyadh, ikiwa ni pamoja na uwanja wa kimataifa wa King Salman wenye uwezo wa kuwapokea watu 92,760 ambapo mechi za ufundi na fainali zitachezwa hapo. Wanasema jiji la Jeddah pamoja na Kobale pamoja na Abha pia itapokea mechi za kombe la dunia mwaka 2034. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano hayo yaliyopanuliwa kufanyika katika nchi moja tu, ambapo ni timu 48 zitashiriki katika kombe la dunia la FIFA kwa mara ya kwanza. Wenyeji wanatarajiwa kuthibitishwa rasmi na kongamano la FIFA tarehe 11 mwezi Disemba. Nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mpenziwe kurejeshwa Marekani. Mwendesha mashtaka nchini Kenya amethibitisha kupata kibali cha mahakama kumrejesha raia wa taifa hilo anayetuhumiwa kwa mauaji wa mpenzi wake nchini Marekani katika kesi ambayo ilizungumzia pakubwa baada yake kutoroka katika vizuizi vya polisi katika jiji la Nairobi. Kevin alikuwa akisakwa kwa kipindi cha miezi mitatu baada yake kutoroka nchini Marekani kuelekea nyumbani kwao nchini Kenya baada ya kudaiwa kutekeleza mauaji ya Margaret Mbitu ambaye alipatikana ameuawa kwa kuchomwa kisu kwenye maegesho ya gari katika uwanja wa ndege wa Boston mwezi Novemba. Alikamatwa nchini Kenya mwezi Januari, lakini baada ya wiki moja tu kizuizini alitoroka akiwa anazuiliwa, tukio ambalo polisi walituhumiwa kwa uzembe. Raia huyo wa Kenya alikamatwa tena mnamo Februari akiwa amejificha nyumbani kwa jamaa yake mmoja viungani katika jiji la Nairobi. Kevin ambaye alikuwa amepinga mpango wa kurejesha kwake nchini Marekani atakabiliwa na mashtaka ya mauaji nchini humo. Maafisa wanne wa polisi, jamaa wawili na wakili wake walikamatwa wakihusishwa na kupanga njama ya Kelvin kutoroka wakati akiwa mikononi mwa polisi. Haijawekwa wazi ni lini Kenya itamkabidhi Kevin kwa mamlaka za Marekani. Atakabiliwa na mashtaka ya mauaji nchini humo. Maafisa wanne wa polisi, jamaa wawili na wakili wake walikamatwa wakihusishwa na kupanga njama ya Kelvin kutoroka wakati akiwa mikononi mwa polisi. Haijawekwa wazi ni lini Kenya itamkabidhi Kevin kwa mamlaka za Marekani.